Asha Bekidusa, kama unatupata kwa sasa, tueleze tu hali iko vipi katika hospitali hiyo ambapo mwanadada huyo yupo.
Naam, shukran sana Mashirima pamoja na Nimrod. Niko katika hospitali kuu ya kanda ya Pwani almaarufu kama Coast General, ndipo mahali ambapo dada huyo, dada Saida, baada ya kutoka katika ule uwanja wa ndege kuweza kupokelewa na familia yake mwendo wa kama saa 7 usiku wa kuamkia leo. Bila shaka aliweza kupokelewa na kuweza kuletwa hapa. Na utakumbuka kwamba Mashirima pamoja na Nimrod, dada huyo alikuwa na ujauzito wa miezi 8. Hata hivyo alipopatikana alikuwa hana ujauzito, na kulingana tu na baadhi ya maelezo aliyoeleza familia yake ni kwamba aliweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana, ambapo kwa njia moja ama nyingine aliweza kupitia mateso kadha wa kadha hadi pale mimba yake ikaweza kutoka bila shaka, na ni swala la kuhuzunika. Hata hivyo itakuwa najiunga na baadhi ya familia ama kakake Akrima aweze kunieleza tu kufikia sasa habari ni vipi. Vile vile pia itakuwa najiunga na mashirika ya kijamii, utakumbuka kwamba pia yamekuwa katika mstari wa mbele kuweza tu kushughulika na kisa hichi. Naam, Akrima, utueleze baada ya kumpokea dada Saida jana hali yake ilikuwa vipi
Hali yake ilikuwa bleed, alikuwa akibleed na alikuwa afya yake imedhoofika kidogo, imedhoofika sana, sivyo vile alivyokuwa.
na aliweza kuwaeleza nini tu ukigusia?
Hatujamhoji kitu chochote mpaka sasa hii, kwa sababu yale mateso aliyopitia twaona kama twamzidisha kwa sasa hivi. Tumempa muda kidogo wa relax na aendelee na matibabu, aangaliwe ameumia nini na nini, ndo baada hapo tutajua atafanya nini.
Na alikuwa na ujauzito na hivi sasa wamenaarifu kwamba hana tena, pengine ameweza kusema nini kuhusiana na ujauzito wake?
Mpaka sasa hii anavyosema kwamba alitolewa mimba na alijaribu kuwekwa maji ya utungu, ndo ile mimba ikatoka.
Ni kama alisafiri kama mwendo wa siku ngapi, kama anaweza kumbuka katika ile kumhoji hapa na pale?
Bado hatujamhoji maneno yote tu, ni hiyo mambo toka mimba tu ndo tulivyomhoji mpaka sasa hii hatujamhoji kitu chengine.
Na amemwona daktari na madaktari wamewaarifu nini kama familia?
Daktari mpaka sasa hii hawajatueleza kitu, lakini bado still endelea na uchunguzi, vipimo nini, ndo tutajua baadaye hapo kwamba amefikia vipi.
Na mnahisi kama vipi kama familia baada ya kumpata dada Saida salama salmin na hata kama ujauzito alikuwa hana?
Tumeshukuru sana, tumeshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshukuru umma kwa dua zao sehemu mbalimbali, Lamu, Mombasa, sehemu mbalimbali za nje. Alhamdulillah, dua zao zimefanya kazi, na kitu tunachopenda mpaka sasa hivi twaomba serikali watuambie ni kina nani waliomteka na watukuliwe hatua. Twaomba kwa haraka sana tujue mtoto wetu yale mateso alivyopitia, washukuliwe hatua wao wote waliohusika.
Naam, shukrani sana. Wacha tujiunge na mwenyekiti wa shirika la Muhuri bila shaka Bwana Khelef Khalifa aweze kutueleza tu, mmekuwa mkifuatilia kesi hii kama shirika, mnahisi kuna wasiwasi wowote wa wanawake wajawazito kuweza kupotea?
Jambo ambalo limetushangaza zaidi ni kwamba Saida hakuwa peke yake, kulikuwa na wanawake wengine pia walikuwa na mimba. Asema apokuwa ndani ya gari na kufika Nairobi, alipokuwa anapoteza damu sana, wakampeleka katika hii nyumba, wakamtia maji, yaonesha wamleta daktari, wakamtia maji ya uchungu, yaonesha hii ni syndicate. Hapa serikali atakayechunguze vizuri sana. Na hawa watu wote sasa ambao wanapotezwa au enforced disappearance, hapa pana kizungumkuti hapa. Kuna game ya chezwa, lakini serikali inaangalia upande mwingine na haiwajibiki kabisa. Maanake yale mambo ambayo tuliona Makupa Police Station, polisi wamezembea. Kuzembea sijui ni makusudi au ni sifahamu kitu gani, lakini wamezembea, yasingefika yote hapa.
Naam, shukrani sana Bwana Khelef Khalifa. Nimrod, pamoja na Mashirima, kama mlivyoweza kusikia kutoka kwa familia ni kwamba Bi Saida hajaweza kuhojiwa sana. Hata hivyo, kulingana na kuhojiwa hapa na pale, anasema kwamba hakuweza kuwa peke yake, alikuwa na wenzake. Kwa hivyo Familia pamoja na mashirika haya ya kijamii yanataka kisa hiki kiweze kuchunguzwa kwa kina ili kubaini, je, ya mambo haya yalikuwa vipi? Manake ni jambo la uchungu kwamba mama anaweza kubeba ujauzito, ikifika miezi 8 ujauzito unaweza kutolewa ama kupotea katika hali ambayo si yeye mwenyewe alikuwa anaitarajia, ambayo itakuwa ni hali ya kawaida. Bila shaka itakuwa ni jambo la uchungu. Hata hivyo, familia inaweza kuwa na furaha baada ya kumpata mpendwa wao salama salmi, na hapo baadaye itakuwa tu baada ya kupata ruhusa itakuwa tunaweza tu kuongea naye Bi Saida na tutaweza kuja kwake mtazamaji kumjuza mambo ambayo yaliyojiri baada ya yeye mwenyewe kutueleza kutoka kwa kinywa chake. Kufikia hapo narudi kwenu studio, Nimrod pamoja na Mashirima.
Naam, asante sana Asha Bekidusa. Bila shaka leo taarifa za Semanacitizen ni majonzi baada ya majonzi.
Naam, bila shaka, lakini ndivyo hali ilivyo, lazima tukupashe yanayojiri moja kwa moja kutoka maeneo tofauti.